Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mahojiano yetu kwenye Dira ya Wiki siku hii ya Ijumaa, tukiwa naye Churchill Suba ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Tuliachia pale ilikuwa tunaingia kwenye masuala ya vita dhidi ya ufisadi. Hii ndio ilikuwa tuseme ni kama mada kubwa ambayo rais alizungumzia, na vile vile naleta hili swali kwa sababu kumekuwa na shutuma dhidi ya asasi ama vyombo vya usalama ambavyo vimetwikwa majukumu ya kupiga vita swala la ufisadi, tukizungumzia tume ya kupambana na ufisadi, tukizungumzia afisi ya kiongozi wa mashtaka, tukizungumzia pia ile afisi ya upelelezi ambao kumetoka wanasiasa wakaanza kuirushia maneno kusema kwamba ni kana kwamba vita dhidi ya ufisadi vinaelekezwa kwenye mrengo fulani, vinaelekezwa kwa jamii fulani, na ni jambo ambalo jana rais alilizungumzia.
Ndio.
Unadhani hivi vita vinazingatia sheria ambayo imewekwa katika kupiga vita swala la ufisadi?
Kwanza kabisa ni jambo la kuhuzunisha kwamba neno ufisadi imekuwa ni kama sawa na neno la watu fulani.
Aha.
Haistahili iwe hivyo, kwa sababu tunavyoona wakati mwingine, kila wakati tunapotazama habari
Aha. Ndio.
tunaona watu ambao majina lao lamekuwa ni kama ni sawa na ufisadi. Haistahili iwe hivyo. Na la pili ni kwamba hili jambo la kuleta siasa katika vita dhidi ya ufisadi ni jambo ambalo sio rahisi kuepusha.
Ndio.
Huwezi ukajiepusha na siasa kwa sababu mwanzo wa ufisadi ni siasa. Hatujawahi tangu tuweke katiba mpya na unakumbuka katika sura ya 6 ya katiba inazungumzia leadership and integrity, uadilifu.
Uadilifu.
Sasa wabunge walipopitisha ile sheria ndogo ambayo inafaa ifafanue jinsi tutatekeleza sura hiyo ya 6, wakaimwaga maji mpaka haiwezi ikatekeleze.
Ndio. Ndio.
Sio rahisi kutekeleza.
Aha.
Wakafanya vigumu sana kwa viongozi kuchunguzwa kabla hawajaruhusiwa kugombea.
Ndio.
Na mara nyingi unakumbuka kwamba wale ambao wanachaguliwa ni wale ambao tayari wengine wako na kesi zinaendelea.
Nakumbuka ule wakati tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, hapo ndo alifanya ujanja huo.
Ndio wakafanya hiyo janja, wakapitisha sheria ambayo haiwezi ikatekelezwa, kwa sababu unapojaribu kutekeleza utaambiwa kwamba mimi sijapatikana na hatia.
Ndio.
Lakini masuala ya uadilifu sio lazima kwamba mtu lazima awe amefikishwa kotini na amefungwa, kwa sababu ni mambo ya kwa lugha ya kimombo tunaita moral values.
Ndio.
Ni itikadi ambazo mtu ambaye ni kiongozi binafsi anatakiwa awe nazo, ili anapojipendekeza kuchaguliwa watu hawatakuwa na taswishi kwa njia yoyote ile.
Binafsi. Ndio, atakana awe nazo. Aha. Ndio. Aha.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja. La pili ni kwamba hii vita dhidi ya ufisadi inakuja wakati tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta kustaafu. Na pia na kwa sababu hiyo kuna wale ambao wako katika chama chake cha Jubilee ambao wangetaka kumrithi kama kiongozi wa taifa.
Ndio. Ndio. Aha.
Kuna wale wa upinzani pia ambao walisalamiana na rais na ambao wanatarajia kwamba salamu hizo mwishoi
Ndio. Zitatoa nafasi
zitakuwa na mafanikio ya kuwawezesha na kutoa nafasi za kuongoza nchi hii.
ya kuongoza.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo iko kwa wakati huu, na ninafurahia kwamba rais jana alipozungumza alijaribu sana kujiepusha na hizo siasa, kwa sababu kama angetaja watu kama vile wengine walikuwa na hofia ama wengine walikuwa wanatarajia, kwa sababu hata wale ambao sasa hivi wanaonekana wamefurahia sana hotuba ya rais walikuwa na hofu fulani.
Aha. Aha. Ndio.
Hata inasemekana kuna baadhi yao ambao walikuwa wamepanga kama rais angetaja watu fulani watoke nje wakiprotest, na hiyo yote haikufanyika.
Ndio.
Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba rais alifanya vizuri kwanza kwa kujiepusha na hiyo siasa na kusema kwamba kwa sababu ilikuwa siku yake ya kueleza jinsi serikali yake imepiga hatua katika utekelezaji wa nidhamu na mwongozo wa utawala, na moja wao ikiwa ni utawala wa kisheria, rule of law.
Aha. Aha.
Hangetaka jambo lolote ambalo lingeonekana kwamba ameacha utawala wa kisheria na sasa amejiingiza katika hii siasa.
Suba, hapo ukiwa hapo hapo, labda kidogo tu, Kwenye swali fupi ambalo nitakuuliza, je, hivi vita unadhani kulingana na nyinyi wanaharakati, unadhani vinafuata kanuni iliyowekwa?
Ndio, ndio.
Vita dhidi ya ufisadi inafuata sheria vile imewekwa? Maanake wengi wanalalama kwamba ni kana kwamba havifuati sheria na vitu kama hivyo.
Hatuwezi tukasema hazifuati sheria. Kwanza kabisa, kama hivi majuzi tuliona gavana wa Samburu County amefikishwa mahakamani.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikuwa imejulikana siku kadhaa kabla yeye kushikwa kwamba kulikuwa na uchunguzi ambayo ilikuwa inaendelea na tuliona dalili kwamba itakuwa inakamilika.
Aha.
Kwa hivyo wale wanahusika, taasisi wanaohusika na uchunguzi wa masuala kama hayo wameweza kutupa update kila mara kwamba kuna uchunguzi inaendelea hivi, aidha kwa kupitia vyombo vya habari na kadhalika. Na hatuwezi tukasema kuna siasa kwa sababu taasisi wanaostahili kuhusika kikatiba na kisheria kama vile ofisi ya kiongozi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi, tume ya kupambana na ufisadi ndio wanahusika.
Kiongozi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi, tume ya kupambana na ufisadi.
Na wale ambao wanataka kusema kwamba ofisi ya upelelezi haistahili, hao ndio wanaingiza siasa. Lakini unajua wanasiasa wana uwezo wa kuzungumza kwa upande huu wa mdomo wakati mwingine na upande huu mwingine wa mdomo wakati mwingine.
Vyema. Ndio.
Kwa hivyo wao ndio wanaingiza siasa. Kwa hiyo taasisi hizo zote wana jukumu la kikatiba, wana jukumu la kisheria kuchunguza swala lolote ambalo ni ukiukaji wa sheria, ikiwemo Directorate of Criminal Investigation, EACC na Director of Public Prosecutions.
Ndio. Asante sana kwa kuweka hilo wazi. Kuna jambo jingine ambalo walilizungumzia kulingana na zile tunaziita the national values, na mwaka jana itakumbukwa kwamba kulikuwa na ile salamu za heri ambazo zilizalisha ile Building Bridges Initiative ambayo hivi sasa ina kamati yake, jopo kazi maalum ambalo wanaendelea na shughuli zao, na alilizungumzia hili swala sana, na kwa upande mmoja pia mpaka akataja kwamba kuna fedha ambazo zimetengwa sasa wanaendelea na shughuli zao na kadhalika.
Ndio. Ndio. Yes.
Unadhani huu ushirikiano ambao ulioko kati ya serikali katika kuwafikia wananchi, kuangazia yale makosa ya jadi na ni vipi tutafanya kurekebisha hali ili kwenda mbele, hali itakuwa sawa kabisa kwenye ule mwaka 2022, unadhani hii jopo kazi hili litaweza kutekeleza kazi yake inavyofaa na kutoa ripoti inavyofaa, na sio tu kutoa tu bali pia itekelezwe ripoti ile?
Ikiwa jopo kazi hili litafaulu, inategemea ikiwa Wakenya watajitokeza kwa wingi. Mimi sasa ninavyozungumza, sijafurahia msimamo ambao imechukuliwa na mashirika ya kijamii kwa sababu ni kama bado ndio wanajadiliana kama watashiriki ama watashiriki. Ili hali tunajua kwamba jopo hili lina uwezo na mamlaka ya kusikiza yale ambayo ni historical injustice. Kwa mfano, tuko na ripoti za kamati kama ile ya Truth, Justice and Reconciliation.
Ndio. TJRC,
Tuko na ripoti ya Ndung'u Land Report, tuko na Waki Report ambayo ilizungumzia kidogo zile kesi zilipelekwa mahakama ya kimataifa, lakini kuna zile ambazo zingepelekwa kotini hapa na zikufikishwa kotini.
ICC.
Kwa hivyo ni jukumu la wananchi kwa kupitia mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini, wafanyabiashara kufika mbele ya ile jopo ili waseme kwamba tunafikiria kwamba nafasi ambayo imejitokeza kwa kupitia ili salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani ni nafasi ya kipekee ya kujaribu kutatua zile shida ambazo ziliangazwa katika zile ripoti.
Ndio. Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila.
Kwa hivyo ni jukumu la wananchi, ni jukumu la mashirika ya kijamii, ni jukumu la viongozi wa kidini na kila mmoja wetu tukiwa wananchi wazalendo kujitokeza, kwa sababu ile kamati haiwezi ikajifunga kwa room na kufikiria kwamba hizi ndio tatizo zake.
Vyema. Kuna kosa hili, kuna kosa hili, ndio.
Hapana, ni kama mahakama, jopo ni kama mahakama, inangojea waelezwe ili watakapokuwa wanaandika ripoti yao waseme kwamba hii tulitoa kutoka kwa mtu fulani, ili wao pia wasionekane kwamba wako na mapendeleo kwa upande yote au nyingine.
Mpaka watu wajitokeze. Kumalizia Suba, dakika moja tu, ndiyo hotuba ishatolewa na tunatarajia mabunge yote kukaa chini na kuijadili. Kwa maoni yako, ni njia ipi inayofaa kufuatwa hivi sasa sote kusonga mbele?
Nafikiria rais aliweza jana kujaribu kuunganisha viongozi katika ile hotuba yake aliposema kwamba sitafuatilia siasa, nitangojea sheria, nitangojea taasisi wanaohusika. Nafikiri itabidi viongozi wote wa kisiasa Wajadili ripoti hiyo kwa kauli moja, kwa sababu rais alisema yeye kama rais wa taifa atazingatia utawala wa kisheria, ambayo ni moja ya yale maadili ambayo anafaa aangaze katika hotuba yake. Kwa hivyo tunatarajia kwamba viongozi wetu wataweka siasa kando, na nimeshangaa kuona tayari kuna siasa inaendelea kuhusu hiyo hotuba na kuna shutuma ambazo zinatolewa kwa upande mwingine.
Ndio. Ndio.
Hayo hayastahili. Wale wote ambao wanazungumza sijui kwa mazishi, kwa harambee na kadhalika, walete hizo sauti zote katika bunge ili wazungumze kama viongozi wa kitaifa.
Bunge. Asante sana Churchill Suba, mwanaharakati hapa nchini Kenya, kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana. Asante.
Tulikuwa bado tunaijadili ile hotuba ya jana. Jana tulishika viongozi wa siasa na kadhalika, lakini huyu ni mmoja wa watu ambao wamekuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya wanaharakati. Pia ilikuwa lazima tuweze kupata sauti yao, maanake wote tunafaa kwenda kwa mkumbo mmoja. Kitakachofuata ni kwamba hii hotuba ni sharti iingie kwenye bunge, mabunge yote waijadili. Samahani, na kinachosisitizwa ni kwamba sote tuwe na sauti moja tu, siwe kama vile anavyoelezea wengine wanakwenda kwenye harambee, kwenye mazishi na kutoa kauli ambazo kidogo hazionekani zinakwenda sambamba na maadili ya kile kifungu cha 10 katika katiba ambacho kinachomruhusu rais kufanya vitu kama hivi, kutoa hotuba kama hizi, kuelezea taifa liko wapi na linasonga vipi. Mtazamaji, mwendo wa saa 1 kamili ungana nami, nitakuwa na taarifa zaidi, alafu baadaye pia tutakuwa na mahojiano kwenye studio zetu. Endelea kuwa nasi.